Hawa wapate kula?
Mpe maiki. Ehe.
Ndiyo,
Pasaka sikukuu ya nani?
ni sikukuu ya Wayahudi.
Safi, wewe simu ya u.
Mimi si Myahudi.
Kwa hivyo wewe ukuli nini?
We are the same faith.
Nasema hivi, kwa hivyo wewe ukuli nini?
Mimi nakula mwili wa Yesu.
Nini? Ala, kwa hivyo unakula mwili wa ye?
Unajua, unaona kama ni mwili ya kawaida.
Ni nini? Ni nini?
Mwili wa Yesu ujue ni neno la Mungu.
Eh. Aha, wewe na Yesu nani mkweli?
Ati mimi na
Na Yesu nani mkweli?
Yesu ako na hekima na maarifa na anajifundisha kwake,
Aha. 6:60, 6:60. Mpe maiki Yohana.
na mmoja wao ni Shetani.
Subiri hapa, na hiyo ni 6:70. Huko tuko 6:60. Umeikosa hiyo kijana. Sikiliza vizuri.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia,
Hebu anza 58 ndio tulio kijana nimwambie vizuri huyo, kuna kitu hapo.
hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hebu anzia 55 mahali mwili wangu, kuleni mwili wangu na damu yangu.
Ndiyo hapo 55.
Ehe, puliza. Soma hiyo.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Safi. Ndio. Mpe. Mwili wa Yesu ni nini?
Ni chakula cha kweli, kinywaji cha
Na damu yake ni nini? Mpe maiki. Umesema ni neno la Mungu. Enda 60 sasa.
Aha.
Ehe.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu.
Safi. Mpe. Neno gani ni gumu?
Hao wenye wanamuuliza ni watu wapi?
Wasubiri wana, hebu mpe arudie. Usianze ubishi rafiki yangu. Usianze ubishi. Wewe Biblia bado hujafika kusoma, bado. Rudia andiko.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia,
Mpe, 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 mpe. Miongoni mwa kina nani?
Miongoni mwa watu wengi,
Rudia tena, rudia tena. Rudia.
basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake
Mwa Mpe maiki. Miongoni mwa nani?
wanafunzi wake.
Kumbe wanafunzi wa Yesu, Yesu alipowaambia kuleni mwili wangu na damu yangu, hilo neno lilikuwa
Gumu, kwa sababu hakuelewa
mpa maiki. Sasa anawaelewesha, mpe maiki. Ehe.
Walisema, neno hili ni gumu,
Ndio. Ya kula mwili wangu, Yesu kukula mwili wako na damu yako, hiyo neno ni gumu sana.
ni nani awezaye kulisikia?
Ehe. Nani anaweza kusikia hiyo maneno?
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika neno hilo, akawaambia,
Naye Yesu. Safi. Sikiliza vizuri, alijua wanafunzi wake wakati aliwaambia kuleni mwili wangu na damu yangu hawakumuelewa. Alijua Yesu hao wanafunzi hawakumuelewa. Maliza. Akawaambia nini? Anaambia huyo kijana, je,
je, neno hili linawakwaza?
ile mpe maiki. Neno gani linawakwaza wanafunzi wa Yesu?
ile neno kula mwili na kunywa damu yake,
Na mpe chombo. Ehe.
Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako mwanzo?
Safi. Ndio. Mpe. Kumbe Yesu anawaambia tena, nyinyi mnastuka tu kwa kuambia kuleni mwili wangu na damu yangu. Mnaonaje tena mwana wa damu akifanya nini?
akirudi alikotoka.
Ina maana bado watafanya nini?
Sielewi hapo,
Watashangaa. Mpe maiki, hata huwezi elewa. Ehe.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Sikiliza vizuri wewe, roho ndio itiayo uzima, mwili mpe.
mwili haufai kitu.
Kumbe maneno haya ilikuwa ya nini?
sijui.
Hujui. Ayubu 38:3, mpe maiki. Ehe, hujui. Hujui. Kijana, hakuna mahali Yesu alisema, yaani hayo ilikuwa maneno ya kiroho, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Na huko sasa tunakuja kuangalia ile mwili mnakula mnadai ni ya Yesu ni nini? Kwa sababu si mwili wa Yesu, ni vitu vizito mnakula. Na Katoliki ndio iko na bakery ya mkate wa mwili wa Yesu peke yake. Soma hiyo.
Kitabu cha Ayubu
38:3.
38 kuanzia 3.
3. Ehe. Ndio. Soma hiyo.
38:3 inasema mwalimu. 3.
Ndio.
Basi jifunge viuno kama mwanamume,
Fikiria Shadrach, Biblia inasema ujifunge viuno kama mwanaume,
maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
maana nitakuuliza neno. Mpe chombo.
Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Ujifunge mshipi kiunoni,
Ndio, ukiulizwa ufanye nini?
uwe tayari kujibu.
Kwa hivyo wewe unafaa mimi nikikuuliza ufanye nini?
Kuna mengine
Nasema hivi, kwa hivyo nikikuuliza unafaa kufanya nini?
sasa, sunielewe na mimi.
Na kuelewa, lakini unafaa ufanye nini?
Haya, nielewe hivi ni kujibu na andiko.
Mjanja kweli.
Sawa.
Ehe.
Tito 3:9.
Hamna, rudia, rudia hiyo Ayubu, rudia, subiri, subiri kwanza. Mpe maiki. Rudi 60, rudi 62, 6:62 Yohana. Ukiwa mwanaume ukiulizwa kijana unajibu. Sasa wewe unataka kukimbia. Yaani kwa hivyo wewe nimejua wewe si mwanaume kwa sababu hutaki kujibu. Ehe.
6:62.
Ukiwa mwanaume unajibu. Kama wewe si mwanaume unaacha kujibu. Na wewe hutaki kujibu, ina maana wewe si nani? Soma hiyo.
Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Safi.
Roho ndiyo itiayo uzima, roho ndiyo itiayo uzima, mwili
Safi. Safi. Mwili. Maliza.
haufai kitu.
Maliza.
Maneno hayo naliwaambia ni roho,
Maneno haya niliwaambia, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, ni maneno ya roho.
tena ni uzima.
Mpe. Kumbe ni nini?
Si nimekujibu.
Nasema ni nini?
Kumbe ni mambo ya rohoni.
Sawa, sio kukula mwili wa nani?
Ndio hapo sasa.
Ndio nasema sio kukula mwili wa nani?
Sasa ndio nafai kuelewa wewe.
Mnachokula, sikiliza, mnachokula kanisani si mwili wa Yesu.
Aya mwalimu, 26:26 Mathayo.
Mpe asome. Wewe unakimbia. Hakuna mahali mnakula mwili wa Yesu. Miaka 2000 bado mwili wa Yesu uko duniani. Si mjanja huyo. Kwani Yesu alikuwa na lita milioni 10 damu? Damu yangu, mwili wangu kweli ni kwa kwanza una habari za na kuletea mpaka nyimbo yenye mnaimba mkikula mkate, na mkate ambao mnakula si mkate, si mwili wa Yesu. Na kanisani wewe sikiliza, hasa ni wewe jui. Katoliki wanapangisha watu laini wanapokula mkate. Na subiri kidogo na hiyo ni mkate, wewe sakramenti ni nini wewe?
Wanakula sakramenti, sio mkate.
Hiyo ndiyo mnakula mpaka wewe. Mpaka wewe hiyo ndio mnakula. Subiri kwanza.
Sijawahi kula sakramenti katika maisha yangu.
Ala, ala, mpe maiki. Hujawahi kula nini?
Sakramenti, lakini asome 20.
Lakini mkikula sakramenti wanasema ni mwili wa nani?
Ni maandiko anatumia.
Wasubiri wewe, wanasema ni mwili wa nani?
Ama wewe pia unataka kukula wewe.
Nani? Mimi siwezi kula kwa sababu hii.
Haya, pokea kukula mwili wa Yesu.
Mpe maiki. Mpe huyo nikuoneshe kwa sababu.
Pokea sasa hivi.
Mpe maiki nikuoneshe kwa sababu gani siwezi kula mimi hiyo sakramenti. 4:12 Ezekieli. Wewe tulia, utasomewa mbishi. Wewe umekuja ukasema unakula sikukuu ya Pasaka, wakati Pasaka ni Passover. Ni Musa alipewa Pasaka wewe, wakati alivukishwa wewe huko tunaingia, wewe unajua bado rafiki yangu. Alafu Pasaka ni kuchinja, na Pasaka nyama yake unakula mpaka na gambut. Wewe una gambut? Soma hiyo.
Nawe utakila kama mkate wa shayiri, nawe utakioka mbele ya macho ya juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Safi. Ndio. Mpe hiyo mkate itaokwa na mashonde yatokayo.
Wewe uelewi maandiko?
Mpe maiki.
Hauelewi kabisa.
Mpe maiki.
Maandiko inasema hivi, nawe utakila kama mkate wa shayiri, nawe utakioka mbele ya macho yao.
Ehe. Ndio. Umeanzia ngapi sasa?
12 naanzia 9.
Anzia 9. Sikiliza uruke Biblia.
Pia ujipatie ngano
Sikiliza mkate wewe uwe mnakula sakramenti kanisani, si mwili wa Yesu. Jipatie ngano
na shayiri na kunde na dengu na mtama na kusemevi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyia mkate kwa vitu hivyo, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula.
2. Twende. Safi. Safi. Ndio. Ndio. Maliza. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Hey. Sikiliza, mkate kwanza unatengenezwa 390 days.
Na chakula chako utakachokula kitapimwa
Tulia. Kumbe hiyo mkate kwanza inapimwa, ndio unaona inakaaga kimbao. Iko round, inapimwa hiyo mkate. Ehe.
shekeli 20 kwa siku moja.
Unaona hata wamesema shekeli 20, yaani inakaa mbao ya Kenya. Ehe.
Utakila kwa wakati wake,
Wewe ndio unaona mkate, kuna wakati wa kukula mkate wakati maalum, hukuliwi kila siku. Ehe.
Nawe utakunywa maji kwa kupima,
Ndio hiyo mnakunywa maji kwa kupima divai.
sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake,
Safi. Ndio unaona divai pia inakunyuliwa wakati mkate inakuliwa.
nawe utakila kama mkate wa shairi,
Ndio unaona mpaka shairi hapo sasa zinakuja pale mnapopigishwa magoti, pigeni magoti, alafu kasisi akikupa hiyo mkate anakuambia usiteme mwili wa Yesu, akwambia usiteme ile hoja, na ukiweka ile mkate kwa mdomo inayeyuka. Kwa nini inayeyuka? Maliza.
nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Yatokayo, mpe maiki. Nini maana ya mashonde?
Kulingana na kamusi maana yake ni nini?
Mashonde, wacha walio tafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Wanaweza kosea.
Hawakosei.
Mpe maiki atuambie nini mashonde. Angalia hapo jina mashonde sasa. Kijana, kumbe leo unakubali. Angalia kitu yenye mnakulaga. Angalia vizuri hiyo mkate wa Katoliki wanakula na wanawapea makanisa zingine, si mwili wa Yesu, hakuna damu ya Yesu, ni divai. Na pale mkipiga magoti ndio nyimbo inakuja, na Biblia inasema mnatoa na shairi, mwili wangu damu yangu kweli ni. Twende,
Yaani, kwani wewe hujui mashonde ni nini? Hebu soma hapa.
hebu musome, msongezee.
Mashonde
Hey, msomee
mavi
mavi makavu, mpe maiki. Mashonde ni nini?
Ni mavi makavu.
Kwa hivyo watu wanapokula mkate wanakula nini?
Ni wewe uelewi hiyo.
Mpe maiki huyu arudie, mpe maiki arudie, rudia.
hiyo leo moto mwalimu.
Yaani wewe kijana wewe, sio ulikuwa hujawahi kupatana nayo wewe, ushindwe. Rudia tena, nini maana ya mashonde?
Mashonde, mavi makavu.
Mpe maiki. Ati mashonde Biblia inasema ni nini?
Ni mavi makavu.
Kwa hivyo watu wanapokula mkate umeokwa na mashonde yatokayo ndani ya, mpe maiki huyu arudie, mpe arudie Ezekieli, mpe maiki.
Hiyo ni yako.
Kijana wewe umekuja kujua leo hapa unakulaga mavi unaruka. Sio mimi nimefanya ule mavi rafiki yangu, wewe ndio ulijipeleka huko kula mavi, sijakwambia mimi uwe Mkristo. Alafu kila siku lazima upinge Biblia ndio ukubali Yesu. Yaani wewe mpinga Kristo.
Mwalimu Ezekieli.
Inasomwa kwenye misikiti.
Sawa. Wanaotumia ni Waislamu wa Kristo?
Wanaotumia ni Waislamu.
Usingejibu tu hivyo, mbona unazunguka?
Waislamu.
Qur'ani ni ya Waislamu na Waislamu wanajua sinagogi.
Aha.
Sasa swali yako ulipouliza, ukiuliza Kiislamu ni hivyo. Ngoja nimalize, ngoja nimalize basi, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize basi, najibu swali, hatubishani.
Ngoja, ngoja. Wanajua sinagogi ni msikiti. Waislamu wanajua sinagogi ni msikiti.
Qur'ani uliyoisoma tayari imetaja sinagogi na imetaja msikiti. Sisi tunajua kuna sinagogi na kuna msikiti.
Ni tofauti.
Nisikize vizuri, ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna msikiti ambao unaitwa Masjid al-Aqsa ambayo uko pale Jerusalem.
Sawa sawa. Aha.
Masjid al-Aqsa ndo sehemu Yesu alienda. Walioripoti katika Biblia hawakuandika hekalu, waliandika sinagogi. Umeelewa vizuri eh? Lugha ya Wayahudi wanaandika sinagogi na unaitwa Masjid al-Aqsa.
Usiweke historia.
Ngoja nimalize basi, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Masjid al-Aqsa ilijengwa wakati wa Omar mwaka wa 638 AD, wakati wa Waislamu wamejenga mji wa Jerusalem.
Sawa sawa. Hatukatai, hiyo ndo tunaizungumza.
Haikujengwa na Suleimani, kwa hivyo usidanganye.
Nisikize, usinichanganye.
Enda hivi. Don't cheat, don't lie to people.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Al-Aqsa ilijengwa na Umar 638.
Ngoja basi, najieleza. Joseph, tulia kidogo.
Useme uongo.
Nazungumzia hivi, msikiti ulioko pale Yerusalem, ile nyumba iliyoko Yerusalem, ngoja nimalize, iliyojengwa ndio utajua.
Jengwa lini?
Nikikwambia toa evidence, atoa evidence 638 imeandikwa wapi?
638. 6 6, tunaweza hata Google hapa 638.
Kumbe wewe shekhe wako ni mzuri.
Tunaweza hata Google hapa 638.
Sasa namaliza ku explain, nisikize vizuri eh?
Haya.
Sisi tunajua kuna sinagogi na kuna msikiti.
Aha.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Na sinagogi ambayo imekusudiwa katika Biblia ni ile aliyoenda Yesu, ambaye ile aliyoenda Yesu ni ile iko Jerusalem. Ngoja nimalize, ni ile aliyoenda Yerusalem mpaka akapiga watu kokoto.
Kwa aya gani?
Ngoja nimalize basi, naeleza. Iko katika Mathayo 21:12 tutasoma.
Utaisoma.
Ngoja tutaisoma eh. Yesu alikuwa anaenda msikitini ama sinagogi kama unavyotaka. So kwa Uislamu kuna sinagogi na kuna msikiti.
Ni tofauti.
Nimekubali, sina shida.
Aha.
Je, katika Biblia sinagogi waliposema ni msikiti walioijenga Wayahudi, wewe unakubali unakataa?
Sasa ngoja ngoja.
Mimi nimejibu, nimesema kuna sinagogi na kuna msikiti. Waislamu nimesema, sijasema? Nikasema ngoja nimalize, na nikasema sinagogi inayozungumziwa ni ile aliyoenda Yesu.
Nisome.
Jerusalem. Sasa nikarudisha swali, Biblia waliposema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi, unakataa unakubali?
Tuende hapo, nisomee Yohana, Mathayo. Tusome aya Luka 4, Luka 4:16.
Mpe, mpatie, mpatie, soma maneno magumu. Sinagogi maana yake nini? Soma hiyo Biblia. Mimi naongelea lugha, nauliza swali, sija
Twende Luka,
siko Luka. Sikiliza swali yangu ndo uende kwenye Luka. Mwalimu, soma sinagogi maana yake.
Ndio mwalimu. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi, msikiti,
Hapana. Oh, kumbe Wayahudi wamejenga sinagogi. Kwa Kiswahili ni nini?
msikiti,
Kwa mujibu wa kitabu gani mwalimu?
Biblia,
Swali nauliza Joseph, unakubaliana na Biblia au unakataa? Mpe short and clear.
tunalijibu.
Jibu.
Ndiposa uelewe.
Jibu kwanza.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Jibu kwanza.
Sio mabishano.
Akibishani.
Basi tulia.
Haya,
Ndio uelewe kitu gani nazungumziwa hapa. Ngoja.
mpatie msomaji, mpe msomaji, nataka kujua. Mpatie msomaji, rudia tena.
sinagogi, Biblia, sinagogi, msikiti Yahudi.
Ni kitabu gani unasoma? Soma tena. Ehe. Wa Wayahudi. Kumbe Wayahudi wamejenga sinagogi. Kwa Kiswahili ni nini?
Ndugu yangu sikiza.
Swali yangu, subiri, sijauliza swali. Wewe Joseph, ngoja Joseph, mimi
Give me time to explain myself. Sasa wewe unabishana. Tulia hata mimi niongee.
uliponiuliza nilijibu straight, sijazunguka around the bush. Swali yangu straight nauliza, Biblia iliposema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi, unakubali unakataa?
Ni ukweli ama ni uongo?
Biblia inamaanisha hivi.
Ah,
Ngoja, ngoja.
Mimi jibu swali kwanza.
Ngoja, ngoja, Nasoma Wagalatia 1, Wagalatia 1:13. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Wayahudi wako na dini yao, na Wayahudi wakiwa na dini yao, ukisoma katika Luka 4 wanasoma vitabu vya Isaya. Katika msikiti gani unasoma Isaya?
Patie huyo, mpe huyo, patie huyo.
Msikiti gani? Unasoma kitabu ya Isaya. Wayahudi.
Mithali 18:13, soma Mithali. Mimi sijauliza hiyo, mimi sijauliza hiyo.
Haya, mwalimu.
Uliniuliza swali nikajibu kwa msingi wa Uislamu, nikajibu. Nikaja sasa kibibilia. Sasa Biblia inasema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Nikauliza swali, unakubaliana nao unakataa? Wewe ukajibu mengine, sijauliza. Rudia haya, soma 18:13 Mithali.
Luka, Mithali 18:13.
Sikiliza wewe Joseph hapo.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye anayejibu kabla hajasikia, umekataa kunisikiliza, unajibu mambo yako.
ni upumbavu na aibu kwake.
Sasa ili upumbavu ukuishe, ili upumbavu na aibu ishe, jibu swali straight.
straight.
Nimeuliza hivi, Biblia imesema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Swali nauliza, subiri, swali nauliza,
Ni kweli si kweli?
Sasa wewe unaongea bila hiyo makosa.
nauliza swali, nisikize, nauliza swali, ni kweli ni uongo?
Tulia Anwar.
Ajibu.
Msikiti ya Wayahudi sio msikiti ya Waislamu.
Sijasema ya Waislamu, sijataja Waislamu,
Tofauti kabisa. Kwa sababu tulia, tulia hata wewe.
sijataja Waislamu.
Ngoja, tulia, tulia.
Mpatie msomaji, mpe msomaji, mpatie msomaji, mpe basi, mpe.
Sasa wewe nyamaza. Ngoja, ngoja, ngoja. Hata usiniongee jamani.
Rudia Mithali 18:13. Sijauliza mimi nimetaja neno Waislamu, nimetaja neno Waislamu.
Wewe unaamini wa gani?
Mimi sikutaja Waislamu.
Wayahudi.
Mimi nimeuliza kwa mujibu wa Biblia, neno Muslim sikutaja. Rudia Mithali 18:13. Rudia 18:13.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye anayejibu kabla hajasikia.
ni mpumbavu na aibu kwake.
Sasa ili usio mpumbavu usio aibu, rudia sinagogi maana yake.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Soma. Sikiza swali yangu sasa. Sikiza swali yangu. Biblia iliposema sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili msikiti waliojenga Wayahudi, Biblia hiyo inayosema hivyo, unakubali unakataa?
Umeisoma kwa basi gani?
Si nimesoma Biblia?
Na basi gani?
Nimesoma Biblia.
Kitabu gani basi gani?
Nimesoma Biblia.
Kwa kitabu gani basi gani?
Mpe huyo, mpe.
Ngoja.
Mpatie tuone verse.
Bible inaanzia ngoja, Bible inaanzia Genesis inaishia Revelation.
Mpe tuone verse. Umeniuliza swali. Ngoja.
Niambie, soma kitabu gani?
Umeniuliza swali. Mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Basi gani? Kitabu gani basi gani?
Luka 14:4-16 soma, rudi kwa maelezo sasa. Anauliza amesoma aya gani? Luka 4:16 soma. Leo kataeleweka Joseph, mpaka utakubali.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Wapi? Akaingia wapi? Kumbe desturi ya Yesu ikifika wakati wa ibada anaenda katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi.
Inaitwaje? Kumbe Wayahudi wamejenga nini? Maana yake soma sasa. Wayahudi. Biblia wakaitafsiri, waliokuandikia Luka 4:16 hawako wajinga, wakatafsiri neno sinagogi, wakasema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Joseph, nauliza swali, hiyo iliposema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, unakubali unakataa?
Ngoja, ngoja, usiniwekee vikwazo. Wewe nakusikiza ukiongea. Andiko umetoa inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali pameandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
Sijauliza yoyote, sijauliza yoyote.
Ndio ujumbe anahubiri.
Msomaji chukua mic, msomaji chukua mic, msomaji chukua mic, chukua mic.
Ngoja, ngoja.
Sijauliza hiyo. Mithali 18:13, rudia. Hapo umepata mkorofi kuliko wewe. Tunarudia mpaka kieleweke. Haya story yako yote sijauliza, nimeuliza very simple. Biblia imesema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Swali limeuliza, hii Biblia iliposema sinagogi ni msikiti, unakubali unakataa? Soma Mithali 18. Wewe tulia, tulia, mpe msomaji, msomaji soma haya 18:13, soma haya. Wewe Joseph, achana mic, soma haya. Soma 18:13.
Yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye anayejibu kabla ya kufanyaje? Hajasikia.
ni upumbavu na aibu kwake.
Sasa sikiliza mara ya mwisho, narudia swali mara ya mwisho, mara ya mwisho. Biblia iliposema sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi, unakubali unakataa?
Mwalimu, haujanielewa. Kitu moja unafanya, unatumia methali maandiko ambayo mimi naamini wewe huyaamini.
Hiyo
Siko huko, siko huko.
Au nayo wewe ndio mpumbavu kwa sababu hauamini maneno haya.
Rudia swali mara ya mwisho. Na
Ngoja, wewe ndio mpumbavu, hauamini hii methali.
na
Wewe ndio mpumbavu, hauamini haya.
alipoitoa aya Qur'ani anaiamini, alipoitoa
haya, mpatie msomaji, mpatie
Ukija hapa unajifanya unaamini.
22 ya Biblia anaiamini.
msomaji, mpe msomaji, mpatie msomaji.
Tulia. Ngoja, ngoja. Msikiti wa Wayahudi sio.
Yesu ametoa aya ya Qurani. Kwani ulikuwa unaamini? Tulia Joseph, kuwa na adabu kidogo.
Nilikuwa na question. I was questioning. Here question hii swali.
Kuwa na adabu. Tulia, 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 tulia.
Ya Qur'an auliza swali. Hii wewe ulisoma unaamini.
Tulia basi, tulia. Yeye ametoa aya ya Qurani Suratul Hajj aya yake ya 40, na ulitoa kwa sababu huamini, na ukauliza swali na mimi nikajibu straight. Sasa nimerudi, Biblia imesema sinagogi ni msikiti walioijenga Wayahudi. Swali narudia mara ya mwisho, wamesema kweli, wamesema uongo? Mpe
Anwar, pengine hujanielewa. Nimesema Wayahudi, ngoja, Wayahudi
msomaji na uchungu umemshika. 4:9 Mika, soma.
Na wewe hujasema sinagogi nini?
Mimi sijasema
Umeuliza kwa mujibu wa Biblia.
mimi nimeuliza kwa mujibu wa Biblia, wala sikusema sinagogi ni msikiti.
Wewe Waislamu,
I'm not claiming that synagogue is a mosque. I'm not claiming. It's the Bible which claims that synagogue is a mosque.
swali kawa ndogo, unaamini uamini?
Mika 4:9. Mika 4:9, mwalimu anapiga kelele, nakupa adabu yako. Mika 4:9.
Mika 4:9.
Mimi nimeuliza very simple question. Bible imesema Yesu ameenda sinagogi, sinagogi ni msikiti waliojenga Wayahudi. Nikauliza swali, ni kweli au ni uongo? Short and clear. Wewe mambo ya imani sikuleta. Angejibu tu hii Biblia ni urongo au ni kweli basi. 4:9 Mika anapiga kelele.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph, mbona unapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, Joseph? Rudia tena.
Mshauri wako amepotea?
Rudia. Anza tena mwalimu.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph, mbona unapiga kelele?
hiyo ni Biblia. Wewe ndio mjinga, hiyo ni Biblia sio Qur'an.
Wacha nione basi. Tulia, tulia.
Kumbe una imani, unaamini Biblia.
Tulia.
Hiyo ni imani ya Biblia.
Tulia.
Wachana na Biblia.
Wacha na maiki wewe Joseph. Tulia. Waislamu takbir. Anasema wachana na Biblia. Soma. Waislamu tusome tusisome? Tusome tusisome? Si yeye anasoma Qurani? Si yeye anasoma Qurani? Na sisi tusome tusisome? Soma sasa 4:9.
Someni kwa Waislamu
Allahu Akbar.
Soma haya.
Qur'ani, tuachane na
Haya sawa, soma haya, anapiga kelele.
Amekataa tusome tu hizo makorani.
Soma 4:9. Soma 4:9.
Mbona unapiga kelele?
Wewe Joseph ndio unapiga kelele.
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, kwani hakuna leader? Wacha waulize haya. Endelea mwalimu. Endelea.
Weka maiki pande hiyo basi.
Endelea sasa. Hiyo lazima isomwe. Aha.
Mshauri wako amepotea,
Kwani Joseph mshauri wako amepotea, advisor huna? Endelea.
hata umeshikwa na uchungu
Hata umeshikwa na uchungu.
kama mwanamke